Ndio.
Alafu kuna Chris pia, alafu kuna sisi kina Miquissone, na wachezaji ambao wapo tayari, kina Mkude, na pale nyuma Onyango.
Ndio. Mkude ndio. Onyango ndio.
Juzi nimeona Kenya Premier League amekuwa best defender, lakini pia amekuwa MVP, most valuable player.
Ndio.
Kama hapa Chama amekuwa MVP, Kenya Onyango amekuwa MVP.
Nimeona. MVP.
Kwa hivyo na pale nyuma unajua nakumbuka zile goli 5-5. Kwa hivyo inaniuma mpaka leo.
Eh?
Kwa hiyo tumesema tulete chuma pale katikati pale ambaye hawezi kuona.
Zile. Ndio.
Unajua goli zote ziliingia katikati pale.
Katikati ndio, ndio.
Umesikia? Kwa hivyo basi tumejipanga vizuri kabisa kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Bana Haji, unasemaje? Maandalizi yote, maana wewe ndio hamasa yote unaibeba wewe. Na watu wote hawa hapa wako hapa.
Maandalizi tunashukuru Mungu yako vizuri, na kusema kweli kama alivyosema mwenyekiti na alivyosema Nasib kwamba tumejipanga, tuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Matarajio yetu ni 100 people, 100,000 people.
Bwana wewe.
60,000 Benjamin Mkapa, 30,000 Uhuru Stadium, 10,000 watakuwa pale nje wanadhikiri.
Pale nje pale. Bwana wewe. Hii itakuwa rekodi.
Maandamano yatakuwa pale.
Kutakuwa na vibe nje, yani ile vibe la ndani na nje.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri na kwa Simba ninavyowajua mimi, unajua washabiki wa Simba wana kitu kimoja, wanapenda sifa.
Ndio.
Yaani wao wanatakiwa wachokozwe. Yaani kama hivi umwambie tunachukua viwanja viwili, wenyewe wanaviona vidogo. Kabisa.
Bwana.
Nimeona kwa nini watu wengi wanasema kwa nini msitupe na ile duse kile chuo cha nani kile.
Bwana mchukue na kile chuo cha walimu kile.
Yaani wanataka hivyo.
Haji, sasa hii kufuru hii sasa hii bwana.
Ndio ukubwa wa klabu yetu ulipofikia. Ukubwa wa klabu ya Simba.
Haji, juzi tu uliwatikisa mashabiki wa Simba ukisema una pengine utaweza kuachia kiti chako, lakini kuna habari nyingine zinasema kwamba huondoki na unaendelea kuwepo hapa. Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilikuwa nimepata matatizo, unajua mimi sikupumzika kwa miaka mitatu hivi. Sikupata hata muda. Kwa hiyo nikawa najisikia fatiki, familia bwana Haji pumzika kidogo na nini. Sasa nikaenda hospitali. Hospitali wameniambia Haji uko vizuri. Nimepimwa pengine hata kuliko na miaka hiyo ya nyuma.
Kuliko wakati wote. Bwana wewe.
Kwa hiyo niwahakikishiwa na Simba nipo sana.
Bwana.
Na yamwachia nani? Simba yetu tunamwachia nani? Tupo, tutaendelea kufanya kazi na Simba.
Kabisa. Ndio.
Na kwa kweli mwenyekiti wetu lazima nikiri, unajua katika kila taasisi yule kiongozi mkuu ndio sura yenyewe ya taasisi.
Ndio. Ndio.
Bwana Mohamed wakati fulani hata kama afya yako inaweza ikawa ngoja nipumzike, kwanza hawezi kukuruhusu, lakini la pili ana ushirikiano mkubwa. Bila Mohamed Dewji kwa sasa hivi Simba yetu hii ninayoiona tusingekuwa hapa.
Ndio.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni, ya. Ni kweli.
Jamaa amejitoa, ameinvest na anakwenda kufanya investment kubwa, lakini kubwa Mohamed ana utu.
Ndio. Ndio. Kubwa ya.
Yaani unajua ile binadamu.
Ndio.
Unajua kama unaweza ukazaliwa mtu sio binadamu. Mohamed ni mtu lakini ni binadamu.
Ndio.
Anajua, ana handle wachezaji vizuri, ana handle staff vizuri, lakini anakaa vizuri hata na management pamoja na bodi. Kwa hiyo unaacha Simba kwa mwenyekiti Mohamed, nitakuwa siwatendei haki wana Simba, lakini na sitendei haki na kwa bado ni.
Ndio. Ndio. Bana Mo, ndio, ndio.
Lakini pia nataka niongezee, unajua Simba ni taasisi kubwa.
Na hapo hapo.
Ni taasisi kubwa sana, ina siasa nyingi, ina maneno mengi, kuna watu wengi ambao wana interest zao wenyewe wanajua.
Kubwa Ndio. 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 Wanajua ya.
Na ukiona kwenye hizi miaka mitatu ambayo nimekuwa mwenyekiti, tumeendesha bodi, tumepita kwenye changamoto nyingi.
Ndio.
Kwenye makocha Lechantre katupatia ubingwa, tumeshindwa mechi moja.
Moja.
Tumeenda kutolewa na Masri, Al Masri, tumesema bana boss, hamna kazi. Wana Simba wamepiga kelele, yameisha.
Tumeisha.
Imetokea issue ya mgongano wa Masud na Uchebe.
Ndio Chebe,
Masud alikuwa roho ya wana
Ndio.
Ya wana Simba ndio.
Simba, lakini mimi unajua lazima you have to take tough decisions.
Ndio, ndio.
Umesikia? Tumesema kwamba bana hapa hatuwezi kuwa na makocha wawili. Tumemwachia Masud, yamesaulika. Uchebe katupeleka Champions League quarter finals, lakini tayari nilikuwa na hasira naye, tumefungwa FA Cup round ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumempa malengo sawa. Hiyo siku ambayo tumetoa draw na UD Songo, mimi nililia machozi.
Ndio, ndio.
Kwa nini leo sisi tunashindana kwenye ligi za ndani, sawa kupata ubingwa, lakini ndoto yetu, wewe unajua, tumekuwa tunaongea ni Africa Champions League, na hii kitu inafanyika na itafanyika.
Ndio. Sana. Sana. Ndio.
Kwa hivyo unajua Haji, unajua ni mtu ambaye kwanza ameleta value kubwa sana kwenye Simba.
Kabisa. Ndio. Sana. Sana.
Lakini la pili amekuwa maarufu sana.
Ndio.
Sasa unajua kwenye ubinadamu kuna watu ambao unajua mimi sina shida kwamba Haji awe maarufu kuliko mimi hata mara 100. Mimi sina shida.
Una shida. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Nikimwona hapa ndugu yangu anapaa, mimi nafurahi zaidi.
Unafurahi, ndio.
Sio hiyo tu, hata kwenye pesa. Nikimwona mwenzangu, ndio maana napenda ushindani.
Ndio.
Mwenzangu hata akinishinda kwenye pesa, mimi namuombea zaidi. Niko tayari kucompete, kushindana, kuona wapi mimi nibadilike ili niweze kushindana naye na nimshinde.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unajua hayo mambo mara nyingi yanatokea, fununu zinatokea, rumors zinatokea, lakini Haji tunampenda sana, bodi inampenda, deputy chair of the board anampenda, na bodi nzima inampa support, na mimi mwenyewe nampenda sana.
Ndio, ndio. Ndio. Sana, ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi Haji nakupongeza sana kwa kazi yako kubwa sana, na tunakuthamini sana.
Ndio. Ndio.
Na ameongelea issue ya utu. Unajua mimi ubunge, niingie kwenye siasa kidogo. Unajua ubunge niligombea kwa nini?
Ndio.
Mimi nilifika kwenye kijiji kimoja, unajua mimi bado nimetoka university nimeenda Singida. Sasa pale Singida ni mjini, lakini lile jimbo linaitwa peri-urban. Kwa hivyo ukitoka kilomita 5-10 unakutana na vijiji. Nimemkuta mzee mmoja amechuchumaa chini, kulikuwa na maji ya njano, alafu ana ndoo, alafu ana sinia, anateka yale maji, anaweka ndani ya ndoo. Kumuuliza mzee unafanya nini? Anasema bana, hii maji ndio tunakunywa. Sasa at that time nimemuuliza mbunge wenu nani? Anasema mbunge wetu waziri wa maji.
Ndio.
Mimi ameniona kwamba simwamini hivi. Amenipeleka nyumbani.
Ndio.
Nimeona watoto wanakunywa maji ya njano kwenye zile used PET bottles. Unajua zile tunazitupa zile. Baada ya kunywa maji tunazitupa kwenye. Baadaye nimekuja kufanya utafiti, watoto 4 kati ya 10 wanakufa na maradhi ya typhoid na waterborne diseases. Sasa leo nimesema kwamba leo maisha ya mtoto wa Singida ukilinganisha na maisha ya mtoto wa New York au Los Angeles kuna utofauti. Life equals to life.
Ndio.
Hakuna, hawezi kusema thamani ya maisha ya mtoto ambaye yuko New York ni kubwa kuliko mtoto ambaye anatoka Lindi au Mtwara.
Ndio. Ndio.
Hilo ndio lilinipeleka kwenye ubunge.
Kwenye ubunge. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utu, kumthamini mtu, kumheshimu mtu ni muhimu sana.
Ndio. Ni muhimu sana.
Awe tajiri, awe maskini, lazima
Sana, sana. Na uzuri sisi ambao tunakufahamu, kwa sababu mimi nimeanza kufahamu Moyo toka mwaka 98, 97, yani umetoka tu Marekani wewe unakuja pale, sisi ndio wale waandishi wa kwanza wale.
ndio. Ndio.
Nakumbuka nilikuwa mimi Juma Pinto ndio tukawa waandishi wa kwanza bwana kuja pale bwana, wewe ndio unakabidhiwa pale kampuni Mohamed Enterprises Morogoro Road pale ofisi zile tumeanzia pale.
Sahihi. Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tunakufahamu vizuri ule utu uliokuwa nao.
Kabisa.
Ukiona bwana amekuja nani kitenge bwana, mwambie aje. Yaani nakumbuka yani. Kwa hiyo katika hilo la utu.
Ukiingia unavuta nini?
Ukiingia, hilo huwezi ukaingia kwa Mo ukatoka mtupu. Hata kama kuna siku Mo alinitega Mo, nikupe siri.
Haiwezekani.
Kuna siku tuko uwanja wa Taifa, Mo ana tabia hatembei na pesa. Sasa yuko uwanja wa Taifa, kaenda muuza karanga juu pale, kachukua karanga, akamwambia nenda kachukua, analipa kitenge pale, nenda. Sasa mimi nakaa hivi naona mtu anakuja, bwana kachukua karanga kule. Yaani tajiri kachukua karanga nilipe mimi. Nikamwambia bwana acha nilipe, kalipa mimi.
Kwa hiyo ukaweka akiba.
Kwa sababu napata kwake. Sasa kwa nini na tajiri na mazingira?
Unatengeneza mazingira kidogo.
Sasa nikamwambia bwana mpelekee karanga nyingine bwana zaidi.
Tunaita booking.
Bwana tunashukuru bwana.
Asante, asante, asante.
Ya, bwana Simba sasa umejiandaaje bwana? Hii ni shughuli kubwa unajua, na unaenda kuburudisha wana Simba na Watanzania na dunia.
Kabisa.
Ndio.
Kama nilivyosema mwanzo, mimi sija perform muda mrefu na Dar es Salaam ndio kitovu cha burudani.
Ndio. Cha burudani ndio.
Na ukiacha mapenzi yangu mazito kwa Simba, ukiacha mapenzi yangu mazito kwa mashabiki, lakini pia nikiwa kama Mtanzania nataka nifanye performance ambayo itaweka alama ulimwengu mzima kuona kama Watanzania wana perform sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani mwanamuziki yoyote na sehemu yote ambayo muziki wetu unatazamwa au mtu atakayeona tamasha lile aseme habari iende kama dao Watanzania jamani, kuna mtoto anaitwa fulani,
Ndio,
Hatari
achane naye
ndio.
kabisa.
kabisa kabisa kabisa.
Eh?
Hiyo ndio lengo langu kubwa, na nafikiri pia kuonesha thamani na shukrani ya kupata nafasi ya kuperform, kwa sababu ile ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, shughuli kubwa sana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kutaja tukio ambalo linajaza watu wengi ukaacha kulitaja lile.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuwepo pale nitakuwa nimevunjia heshima Wasafi yote kwa ujumla.
Na ndio, na kuna nyimbo maalum Simba umeiandaa kwa ajili ya Simba.
Na tunaizindua hapa hapa.
Leo leo.
Halo.
Kwa nini tunachelewa sasa? Izinduliwe bwana, yaani nyimbo mpya ya Simba.
Na tutaiperform pale.
Bwana inazinduliwa hapa hapa.
Na kwa mara kwanza tunaizindua hapa hapa.
Bwana twende kazi DJ Lafu.
Sawa.